Ni Desemba 14, 2017. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Na kazi yangu kubwa mimi ni kukusogezea wewe kila update kali ambayo itakayokuwa ikitokea kutoka kila hengo ya dunia. So kazi yako wewe ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukifikia. Na kama nilivyokujulisha kwamba tupo ndani ya ziara ya Mheshimiwa Mbunge viti maalum Mheshimiwa Sonia Magogo ambaye anafanya ziara kwa ajili ya kutembelea wananchi wake wa jimbo lake na maeneo mazima ya Tanga kwa ujumla. So leo tupo maeneo ya Mkata na hapa tuna safari ndefu kwa ujumla. Tunaelekea maeneo gani vile? Tunaelekea Pangani bwana, tunaelekea Pangani. So twende tuungane kwa pamoja tuende kujua nini mheshimiwa anaenda kukifanya kule Pangani.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Ngoja kwanza nijiunge hapa na hicho kifurushi.
Haya, asante. Waheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Nashukuru sana kwa uitikio wenu na kuonyesha kwamba ni kiasi gani mna mshikamano na nia madhubuti ya kuhakikisha chama chetu kinasimama. Niko mahali hapa leo kwa ajili ya kuongea na nyinyi machache tu. La kwanza kabisa ni ujenzi wa chama. Ndugu zangu, yani hakuna kitakachotuvusha katika matatizo yetu, katika mahitaji yetu mbalimbali kama hatutapata viongozi wanaotokana na chama chetu. Na wale viongozi tutawapata kwa kuwa na wanachama wengi, kwa kuwa na wapiga kura wengi, kwa sisi wenyewe kuwa mfano mzuri katika mazingira huko tunakoishi. Wale viongozi wanatakiwa waanze kujiandaa kuanzia sasa, kwa sababu siku zimekwisha. Tusione kama mwaka 2019 ni mbali, ni kesho kutwa tu. Kwa hiyo kuanzia sasa tunatakiwa tujitahidi. Wale wote ambao wanaona wana uwezo wa kuweza kugombea sehemu mbalimbali wajiandae kuanzia sasa hivi. Pale penye changamoto tunaelekezana, tunaambiana ili mradi tuwe na nia moja ya ushindi. Vile vile nimesikia changamoto zenu, hilo swala la maji nimelichukua, swala la daraja, na waahidi kwamba nitakwenda kupigia kelele hayo masuala yenu mpaka yapate ufumbuzi. Kama vile ambavyo tayari nimeshaanza kuongea kule bungeni masuala mengi yanayohusu wilaya nzima ya Handeni, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuchukua matatizo ya sehemu moja moja, kwa sababu kuna matatizo ambayo yanatofautiana eneo moja na jingine. Kwa yale mlioniambia nimeyabeba, na tutatoka hapa tutakwenda kuona hilo eneo la daraja, tutaangalia zahanati. Yote hayo nakwenda nayo, nitayaongelea na tutaona matokeo yake. Japokuwa siwezi kuahidi kwamba inaweza ikawa ni haraka, yani nikienda kuongea tu mara moja inatokea, lakini kuna taratibu za serikali. Ila unapoongea kitu ndo kinaingia kwenye system na chenyewe kwamba hiki kweli kipo, kwa hiyo kinatakiwa kufanyiwa kazi. Pesa zipo, lakini je, umeainisha kwamba una shida gani? Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo kama hakuna mtu wa kuongea na kuwasemea kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki akasumbua, mnasahaulika. Lakini kama mtu atakuwa anaongea, jamani tuna daraja leo, haya subiri tutakuingiza, unaona hawajaingiza, unarudi tena, bado lile daraja, niliwaambia daraja, daraja, lazima tu watasikia na watafanya, nina imani. Kwa hiyo naomba niwatie moyo sana kwamba sasa hivi tuna viongozi afadhali angalau na sisi wa kuweza kusema kwamba watatuwakilisha. Tumeanza vizuri kama diwani alivyoeleza, ameshafanya vitu vingi sana kule kwake, na hata wenyewe naona wanajiuliza kwamba wamechelewa wapi. Nina imani hata sisi hapa tukimpata diwani wetu kwa sera zetu za chama cha wananchi CUF, cha haki sawa kwa wote na sera za utajirisho, hata wananchi wetu wale ambao walikuwa wanachagua vyama vingine wataona kwamba tumechelewa wapi. Hivyo naomba tujipange vizuri kuanzia sasa hivi, tuhakikishe kwamba kila tulipo pale tunawashawishi wale tuliokuwa nao.
Kwamba chama bora, chama kitakacholeta ukombozi ni chama cha wananchi CUF. Chama ambacho kinawajali wazee, kinawajali vijana, kinawajali wakina mama, kinajali watoto rika zote. Huko tumepita, tumesaidia wazee, tumesaidia watoto, tumesaidia wakina mama na tunaendelea kuchukua changamoto mbalimbali. Hata ya tuliyosikia leo kwenu, tutaweza tukashindwa kuyatatua hapa hapa kwa sababu safari yetu ilikuwa ni ndefu. Lakini sio kama tunayaacha, ina maana tunakwenda kuyafanyia kazi na tutawaletea majibu kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo tunaomba tushikamane sana. Vijana, kama mnaweza kuanzisha vikundi ambavyo vitawasaidia kuwainua kiuchumi wakina mama, tuanzishe, alafu mkishakuwa na vile vikundi sasa tunawasiliana tuone tunasaidiana vipi, ili hata wakati tunaingia kwenye chaguzi tayari hata na uchumi wetu uwe kidogo.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.